Ile chakula walichokula kilikuwa ni ugali na maharage, lakini pia iliyochanganywa na mboga ya majani ya maharage. Lakini baada ya wale kuzidiwa, baadaye tena ikajitokeza kwamba watoto wengine watatu nao pia hali zao zikawa mbaya. Sasa kwa sababu wale wa kwanza walipitishwa kituo cha polisi cha afya Nyakanazi na wakapata matibabu, hali zao zikabadilika na wakapoteza maisha.
Taarifa hizi zimetushtua sana, lakini kwa dhamana tulionayo, kazi yetu kubwa moja ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa kina, na kuna wataalamu wanakuja kutoka nje ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi wa swala hili, wataalamu wa mabingwa sana wa masuala haya kuja kusaidia swala zima la uchunguzi. Na tunaomba wananchi wawe na subra, wawe wavumilivu na watulivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi makubwa, na baada ya kukamilisha uchunguzi tutatoa taarifa.